Mimba yako.
Kuna mbangu?
Ndio.
Mtu kwa sababu ya polini masuala ya maji. Hebu niache.
Kweli na mimba yako.
Wewe nikome, nitakuja nikuitie mwita hata kama mwanamke. Kaa wewe.
Bwana unajua nyimbo.
Baby,
Baby kivipi?
na mimba yako.
Kivipi yani? Naomba uniache, siko sawa. Sije kushiriki chochote kwenye ulimwengu.
God have mercy upon us.
Siko sawa kabisa.
Hata kama au ni ya kwako.
Nikome. Ah! Jamani watu vipi jamani?
Mambo.
Safi, habari.
Poa. Mimi na mimba yako.
Ehe. He. Yaani wewe una mimba yangu mimi? Wi. Hata kama hatujuani. Ah, wi bwana, mtoto gani?
Sijui, lakini itakuwa labda wa kike.
Yaani kusema ukweli mimi nilikuwa sijui kwenye dunia hii. Kumbe mnaweza msikutane na mtu afu akakupa ujauzito ukawa wako.
Ndio.
Nampenda mwanangu mimi wewe.
Kweli.
Eh, kama akizaliwa, unajua hata maandiko yanasema, umenyelewa sijui eh? Yaani njooni watoto wadogo kwangu kwa maana ufalme wa mbingu ni wenu. Umenyelewa eh?
Mbona usichanganye naye bwana, usizalishe naye.
Eh.
Umekutana naye lini?
Huyu.
Umeshawahi kufanya hata mapenzi?
Hapana.
Unataka kufanya ndo mwanaume bora? Hebu twende huko na wewe.
Wasanii nilikuwa nakubali.
Kuwa na mkazi.
Nakubali mtoto sio kwake. Chizi wewe au?
Nini tena mamangu?
Nimekwambia mimi nataka ugali.
Ugali nimekwambia kabisa, asubuhi nitakupikia. Na asubuhi asubuhi naenda pale kwa mama.
He, kwa Mangi. Mimi nataka unga wa Saidi Saidi wa sembe.
Sai zaidi Kinondoni. Ah, sawa, haina shida basi kesho nitaenda pale.
Kesho mimi nataka saa hizi.
Hebu acha mambo ya kijinga sasa zaidi anafungua saa ngapi? Nani yule? Basi. Hii ndio mimba ya kwanza inataka chakula chako. Baby. Baby. Surprise!
Bana baby, mimi nimechoka bana, tutapika kesho.
Jesus.
A few moments later.
Jesus.
Pika hapo. Nataka huo ugali uive. Mimi sasa ndo nakuonyesha mimba yangu ya ndani sasa. Hebu toka toka mimi nakunyanyasa bure kwa nini? Sitaki mimi ndaja na nini.
Klipu inaanza, tunakukutanisha na familia moja ya mtu na mke wake mwenye ujauzito. Leo mke wake akamletea mwanamke na akampa maelekezo haya.
Leo nataka nile kisinia huku niwe nakuangalia unavombaruza wewe binti.
Yaani kwa maana nyingine binti kamaanisha kwamba mchizi anatakiwa aichape huku mama mtu akishuhudia kila kitu. Basi mchizi akamwambia, unajua hii sio mimba kabisa unaoletea mimi hapa. Mama mtu acha machozi yamtoke, akaona mchizi akasema basi baridi, acha niichape. Si unaelewa huwezi kushindana na mjamzito bwana. Basi binti kwa sababu pia kalipwa, ikibidi apande kitandani na mchizi basi aingie kitandani naye aende kuichapa. Baada ya dakika kadhaa mchizi akamaliza, jasho jingi, uchovu mchele. Lakini sasa cha kushangaza, mama mtu akaanza kulia bwana. Ikabidi mchizi aulize, ishu nini tena, mbona machozi mama? Au umevimbiwa na Kisina Restaurant mamangu? Binti alichokuja kukijibu kila mtu kilimshangaza, hata wewe mtazamaji.
Wewe Black unanichiti mimi.
Tunaanza upya sasa.
Mama acha aanze kutema cheche, akaanza mbona kama unaanza kudharau mtoto. Na kauli ambayo imenichekesha kutoka kwa mchizi ni hii hapa.
Au na mimba, mimi mwenyewe nina mimba, tumbo hili hapa nina mimba sababu sijaanza miezi 3 sijaanza nayo.
Ndugu yangu.
Kamba.
Vipi ndugu yangu? Eh?
Nimeshtuka.
Ndo nimefika bwana. Unajua tena?
Karibu dawa bwana.
Asante. Vipi sasa mabegi wapi yani?
Karibu mjini. Eh?
Ah, mabegi wapi?
Nimetoka kijijini, nimekuja mjini kuja kukaa kwako ndugu yangu, nashangaa wewe tena.
Hujaniambia hivi bwana. Wewe umeniambia unakuja da. Si nikakuelekeza bwana da pagumu. Ukaanza kuniambia oh, mimi nitakuja kuforce kama wewe. Kwa hiyo mimi kuniambia kama unakuja kwangu. Sasa kwa sababu wewe umekuja da, na mimi niache niende zangu kijijini. Na mimi sasa nikatafuta huko maisha na mimi nikaonekane kama ni mzembe au namna gani vipi huku vipi. Huku pagumu baba, pagumu baba, nimepashindwa mimi.
Sasa ndugu yangu, mimi nimetoka kijijini, nimekuja Dar kwako wewe tena unaniambia wewe unarudi kijijini.
Mimi mwenyewe kwa nafikiri huko naenda kwa nani? Sasa kwa mtu yoyote kakaangu, huko hamna hata kunipokea. Wewe karibu da bwana. Mimi sasa niende zangu. Huko nipata tena basi tena kwa sababu mimi naenda kuanza maisha yangu mapya. Hamna, karibu da.
Ah, timba.
Ukipata hela, ukipata vijela vyako vidogo, chukua simu yenye quality nzuri na bei rahisi. Hii ni Itel City 100. Hii bwana inapiga picha, ni ngumu, haingii maji, si ukitaka kila kitu. Usipagawe na zile simu za watu wengine zile. Zile simu mbovu, pressure ya moyo, utakuja kujiuza bure kwa ajili ya matengenezo na kununua. Ndugu yangu, hii inaitwa City 100. Karibu sana ndugu yangu, mimi hata nitoke.
Hamna hata kikodi kilichobaki huko.
Huku nadaiwa kodi. Miezi miwili. Hapa nini natoka kwa sababu ni mashagodoro. Nenda kuanza maisha kijijini. Karibu dani.
Jamani. Kwa hamna hata kazi ya ulinzi huko.
Hamna. Wewe alikwambia huku kazi unapata hivyo nani? Huku la aso kaka.
Jamani.
Kwani kule vipi?
Kule. Bora hata ya huku.
So bora huku mmepaona.
Kila siku miogo, miogo, sijui nini.
Ah, ishu miogo. Huku anauza 100. Kule ipo kijijini kule. Huku anauza 100, 200.
Haya.
Ah bwana.
Hamna hata kazi ya ulinzi huko jamani, ndani huko.
Watakuitia mwizi hapo, hawapendi watu marasarasa. Wakiwaona tu wanaogopaga, watakuitia mwizi kaka. Mzee vipi? Wewe nani?
Yaani mtu wa kazi.
Mtu wa kazi na samaki wangu asilemie. Subiri kwanza. Mzee usingate nilio nitakuja kusema kwa. Sasa wewe mtu wa kazi na nusu nini na samaki wangu unakuja kufanya nini hapa?
God have Na kazi kula samaki.
Wewe una kazi, mimi na nusu nini? Mimi kama mimi mpumbavu wewe na samaki wangu mzee babu. Wewe samaki ni wa kwangu mimi. Tungeagiza kwako. Kama una kazi tungeenda kwa mbamba. Mbona anaweza kwa anaomba vizuri tu, anaomba anapata hela anaenda kununua kazi. Eti kazi. Wanaenda kununua samaki. Unaona unakuja kukushika samaki wangu. Wewe nani kakutuma hapa wewe? Wewe vipi?
Mimi mtu wa kazi.
Wewe mtu wa kazi, mtu kazi hivi na umesema huna kazi. Unajua unaelekea kuchanganyikiwa wewe. Asei! Bodyguard security huko.
Yaani hapa tatizo.
Tunatakiwa dunia imeisha jamani.
Oya, vipi babu, watoto mnashindwa kukaza nyie?
Ndani ya kazi. Wewe tutakupiga viatu wewe, tutakupiga kishenzi kabisa wewe.
Piga sasa hivi mpumbavu wewe. Shenzi usiokuwa na akili wewe. Eti kinajikuta mwanaume gani wewe? Katika siku mnakuwa wote mnavaa pedi, ni washenzi wakubwa nyinyi. Ndio maana mwezi unakuwa mwekundu. Na hao watakuja kufanya nyota hizo za blue hapa.
Shenzi kabisa.
Wewe ungekuwa legea mbwa wewe, utolewe out, tuweka hata sile miogo mjinga wewe.
Unamkosesha mwenzio mabwana wa kumpa samaki.